Somo la kitabu cha nabii Eliya. Isaya, kitabu cha nabii Isaya. Tazama, mtumishi wangu atenda kwa busara, atatukuzwa na kuinuliwa juu, naye atakuwa juu sana, kama vile wengi walivyokustajabia. Uso wake ulikuwa umeharibiwa sana zaidi ya mtu yoyote, na umbo lake zaidi ya wanadamu. Ndivyo atakavyowashtusha mataifa mengi. Wafalme watafungua vinywa vyao, maana mambo wasiyoambiwa watayaona, mambo wasiyasikia watayafahamu. Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana umefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mwororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata hatumtamani. Alizarauliwa na kutawaliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alizarauliwa wala hatukuhesabu kuwa kitu. Hakika amechukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni yetu. Lakini tulimzania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Alionewa, lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake. Kama mwana kondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyonyolewavyo mbele yao wakatao manyoya yake, naam, hakufunua kinywa chake. Kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa. Na maisha yake ni nani atakayeyasimulia? Maana amekatiliwa mbali na nchi ya walio hai. Alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu, wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya na pamoja na matajiri katika kufa kwake, ingawa hakutenda jeuri, wala hapakuwa na hila kinywani mwake. Lakini Bwana aliridhika kumchubua, amehuzunisha. Atakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu ya dhambi, taona uzao wake, ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mikononi mwake. Ataona mazao ya taabu na nafsi yake na kuridhika. Kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki, naye atayachukua maovu yao. Kwa hiyo nitawagawia sehemu pamoja na wakuu, naye atagawanya nyara pamoja nao walio hodari. Kwa sababu alimwaga nafsi yake atakufa, akahesabiwa pamoja na hao wakosao. Walakini alichukua dhambi za watu wengi na kuwaombea wakosaji. Neno la Bwana.
Kwa Waebrania. Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu, kwa kuwa hatuna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote, bila kufanya dhambi. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi. Akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu, na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Naye alipokwisha kukamilishwa, akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Neno la Bwana.